Sheria Tanganyika, Mtendaji Mkuu wa TLS, Sekretariat ya Chama cha Wanasheria Tanganyika, mawakili wasomi wote mliopo, wadhamini wa mkutano huu wa mwaka wa TLS, Kamati ya Ulinzi na Usalama Mkoa wa Arusha, brass band yetu, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa mwaka 2023 wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, Tanganyika Law Society. Aidha, napenda kutumia fursa hii kukushukuru Profesa Edward Hosea, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, kwa kunialika kushiriki mkutano huu muhimu ambao ni sehemu ya kuimarisha ustawi wa taifa letu. Na kama mnavyofahamu, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweka kipaumbele cha juu katika kulinda uhuru na haki za raia. Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake tumeshiriki mara nyingi katika shughuli mbalimbali za wadau wa sheria. Na kama Waziri wa Katiba na Sheria alivyosema, leo itakuwa ni mara yangu ya 4 kuzungumza na wadau wa sheria tangu mwaka huu uanze. Tarehe 22 Januari nilipata fursa ya kuzungumza na wanasheria katika ufunguzi wa wiki ya sheria katika uwanja wa Mwalimu Nyerere pale Dodoma. Tarehe 20 Februari nilipata heshima ya kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mwaka wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu hapa Arusha. Na mwezi uliopita nilipata fursa ya kuzungumza na muhimili wa mahakama wakati wa ufunguzi wa mkutano wa majaji na mapitio ya mpango mkakati wa mahakama kwa mwaka 2020-2021 hadi 2024-2025 ambao ulifanyika tarehe 12 Aprili jijini Mwanza. Ushiriki wa Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wa juu wa serikali katika mikutano kama hii ya wadau wa sheria ni ishara ya wazi kuwa serikali inatambua umuhimu wa sekta ya sheria na kuthamini mchango wa wanasheria katika utoaji na upatikanaji wa haki nchini. Hivyo napenda kupongeza kwa dhati Baraza la Uongozi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika chini ya Profesa Edward Hosea, Secretariat inayoongozwa na mkurugenzi mtendaji Wakili Mariam Othman na wanachama wote wa TLS kwa kazi nzuri mnayofanya na kwa kufanikisha mkutano huu mkuu wa mwaka 2023. Waheshimiwa majaji, mawakili wasomi, wanachama wote wa TLS, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tangu kuanzishwa kwake mwaka 1954, takriban miaka 69 sasa, Chama cha Wanasheria Tanganyika kimekuwa miongoni mwa vyama vya kitaaluma imara na chenye tija kwa taifa. Napenda kuwapongeza marais wote wa TLS waliowahi kukiongoza chama hiki hadi kufikia hapa. Aidha, napenda kutumia fursa hii kumpongeza Rais wa TLS anayemaliza muda wake, Profesa Edward Hosea, kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kipindi chake cha uongozi wa miaka miwili. Naamini mtakubaliana nami kuwa amesimamia vyema chama hiki akiongozwa na sera yake ya majadiliano yenye kujenga, yani constructive engagement.
Ni kutokana na sera hii ndiyo TLS imeweza kujenga mahusiano mazuri na serikali, bunge, mahakama na taasisi nyingine mnazoshirikiana nazo. Aidha, kwa niaba ya serikali napenda kuishukuru TLS kwa kuendelea kutoa maoni na ushauri wa kisheria kwa serikali na kwa kushiriki vema katika utungaji, uandishi na marekebisho ya sheria mbalimbali hapa nchini. Kadhalika, tunawashukuru kwa kutoa maoni na mapendekezo yenu kuhusu maboresho ya mfumo wa vyama vingi na hitaji la kuwa na katiba mpya, pamoja na maoni juu ya uboreshaji wa taasisi za haki jinai hapa nchini. Bila shaka maoni na ushauri wenu utachangia kuhakikisha nchi yetu inakuwa na sheria na katiba bora na utendaji wa taasisi za sheria wenye tija zaidi. Lakini vile vile nawapongeza kwa jitihada zenu za kujenga uhusiano mzuri kati ya TLS na mhimili wa mahakama ambao unasaidia wananchi kupata haki katika mashauri mbalimbali. Napenda kuwahakikishia kuwa serikali itaendelea kushirikiana na chama hiki na taasisi nyingine za sheria nchini ili kuimarisha utoaji na upatikanaji wa haki kwa Watanzania. Aidha, ni matarajio ya serikali kuwa rais mpya wa TLS atakayechaguliwa pamoja na baraza lake la uongozi wataendeleza mazuri yote yaliyopatikana chini ya uongozi wa Profesa Hosea, ikiwa ni pamoja na kudumisha mahusiano mazuri na wadau. Na matumaini ya serikali ni kuwa viongozi wapya watawakilisha TLS na sio vyama vya siasa. Waheshimiwa majaji, mawakili wasomi na wanachama wa TLS, kama ambavyo imeelezwa tayari, haki ni msingi wa amani na amani ni nguzo muhimu ya mafanikio na maendeleo. Nchi isiyo na usimamizi mzuri wa haki haiwezi kuwa na amani wala maendeleo. Hivyo, bila utawala wa sheria na utawala bora, nchi haiwezi kuwa na amani, kwa sababu amani ni tunda la haki. Na kwa kutambua kuwa sekta ya sheria ina mchango mkubwa katika kudumisha amani na utulivu wa nchi, serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ina dhamira ya dhati ya kuhakikisha wananchi wake wanatendewa haki kwa mujibu wa sheria na kuishi kwa amani na utulivu katika nchi yao. Aidha, kila nilipopata fursa ya kuzungumza na wadau wa sekta ya sheria, nimesisitiza kuhusu umuhimu wa upatikanaji wa haki kwa wakati na baadhi ya maboresho yanayopaswa kufanyika katika sekta ya sheria ili wananchi waweze kupata haki na waone kuwa wanatendewa haki. Na hiki ndicho kilio cha wananchi kote ninakopita na kuwasikiliza. Kwa hiyo nimefurahishwa na dhima ya mkutano huu ambayo inasema Accessing Justice in Tanzania, the role of the legal sector institutions in delivering and access to justice. Sasa tafsiri yangu, kulikuwepo na tafsiri ya rais wa TLS. Sasa tafsiri yangu ni upatikanaji wa haki Tanzania, wajibu wa sekta na taasisi za sheria katika utoaji na upatikanaji wa haki kwa wananchi. Sasa dhima hii inatukumbusha kuwa TLS na taasisi nyingine za sheria tunao wajibu mkubwa katika utoaji na upatikanaji wa haki kwa wananchi. Aidha, nilipokuwa natafuta kujua malengo makuu ya TLS, nilifurahi nilipobaini kuwa kifungu cha 4 cha sheria iliyoanzisha chama hiki kinaeleza malengo yenu kuwa ni pamoja na kulinda na kuusaidia umma wa Watanzania katika masuala yote yanayogusa sheria au kuwa na mwelekeo wa kisheria. Hivyo napenda kuwasisitiza msimamie utekelezaji wa lengo hili muhimu ili kuwezesha haki kupatikana kwa wananchi na kuweka msingi imara wa maendeleo endelevu ya nchi yetu. Waheshimiwa majaji, mawakili wasomi na wanachama wa TLS, pamoja na kazi nzuri inayofanywa na TLS katika kutekeleza malengo yake, bila shaka bado ziko changamoto zinaoukabili mfumo wa utoaji haki hapa nchini. Na changamoto hizi za upatikanaji wa haki zinawahusu kwa sababu ninyi ni sehemu ya mfumo wa utoaji haki. Kwa sababu hiyo, ni wajibu wa TLS kwa kushirikiana na wadau wengine wa sheria kuhakikisha kila changamoto ya kimfumo inayokwamisha upatikanaji wa haki inapatiwa ufumbuzi. Kupitia hadhara hii, ningependa kugusia baadhi ya changamoto zinazotajwa mara nyingi na wananchi kwamba zinaathiri mfumo wa utoaji na upatikanaji wa haki hapa nchini. Kwanza ni upatikanaji wa huduma za sheria kwa wasio na uwezo wa kulipa gharama za mawakili. Utoaji na upatikanaji wa haki hapa nchini unategemea pia upatikanaji wa huduma za mawakili. Pamoja na idadi ndogo ya mawakili, baadhi ya Watanzania hawana uwezo wa kumudu gharama za mawakili. Sasa nimemsikiliza Rais wa TLS katika hotuba yake. Ameeleza TLS ina kitengo maalum cha kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wasio na uwezo wa kumudu gharama za mawakili. Nadhani nyinyi wenyewe mawakili wasomi mnaita pro bono legal services, na kwamba mmeweza kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi takriban 7,307 ndani ya mwaka mmoja. Serikali inawapongeza sana, tena kwa dhati kabisa, kwa jambo hili jema na la kiungwana. Aidha, tunapongeza pia na kuwashukuru kwa kuunga mkono kampeni ya Mama Samia ya msaada wa kisheria, Mama Samia Legal Aid Campaign. Hata hivyo, kutokana na wingi wa mahitaji, huduma za msaada wa kisheria hazitoshelezi mahitaji yaliyopo. Wako wananchi wengi ambao wanapoteza haki zao kwa kukosa huduma za mawakili. Hivyo napenda kutumia nafasi hii kutoa rai kwa mawakili wasomi wote nchini pamoja na taasisi husika kuendelea na moyo huu wa kurejesha kwa jamii kwa kujitolea kuwasaidia wananchi wetu wasio na uwezo wa kulipia gharama za kesi mahakamani. Na kwa kufanya hivyo, mtasaidia kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa haki katika taifa letu. Changamoto ya pili ni gharama kubwa za uendeshaji wa kesi za madai mahakamani zinazotozwa na mawakili. Nilipokutana na muhimili wa mahakama, nilipata taarifa kuwa mahakama imefanya maboresho makubwa katika mfumo wa uendeshaji wa mashauri na hususan kwa kutumia TEHAMA ambayo ilipelekea kupungua kwa mrundikano wa mashauri mahakamani. Hata hivyo, bado wananchi wanalalamikia gharama kubwa zinazotozwa na mawakili katika usimamizi wa mashauri. Inasemekana kuwa wako baadhi yenu mnatoa sababu mbalimbali kuahirisha kesi mahakamani kwa maslahi yenu binafsi na hivyo kuwa sehemu ya tatizo la kuchelewesha kukamilika kwa mashauri na kupelekea kuongezeka kwa gharama. Kwa hiyo napenda kutoa rai kwenu mawakili wasomi, muangalie namna ya kupunguza gharama zenu lakini pia kuongeza ushirikiano na mahakama ili maboresho yaliyofanyika yasaidie kupunguza muda wa kuendesha mashauri mahakamani na kuhakikisha haki inapatikana kwa wakati. Aidha, kwa niaba ya serikali, napenda kuwapongeza kwa kuanzisha kituo cha kimataifa cha usuluhishi wa migogoro ya aina mbalimbali nje ya mahakama kitaifa na kimataifa, yani the Tanzania International Arbitration Center. Hii ni hatua muhimu sana katika kupunguza gharama, mlundikano wa mashauri, muda wa kutatua migogoro na kuvutia uwekezaji nchini. Napenda kuwahakikishia kuwa serikali itaendelea kuwaunga mkono na kuona namna nzuri ya kukiimarisha kituo hiki ili kitoe huduma iliyokusudiwa. Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, napenda nitumie nafasi hii kukuagiza ukaliangalie swala hili kwa ukaribu zaidi ili kukiwezesha kituo hicho kuanza kazi rasmi. Changamoto ya tatu ni kuhusu uadilifu wa mawakili. Mtakubaliana nami kuwa sheria ni moja ya taaluma zenye heshima kubwa hapa duniani, kama ilivyo taaluma ya udaktari wa binadamu au kwa viongozi wa dini. Kwa maana hiyo, ni taaluma inayohitaji kiwango kikubwa cha uadilifu na maadili mema. Hata hivyo, kumekuwa na tuhuma kuwa baadhi yenu mnajihusisha na vitendo vya rushwa na udanganyifu kwa maslahi yenu binafsi. Inasemekana kuwa baadhi yenu mnawasaliti wateja wenu kwa kupokea rushwa kutoka upande wa pili na kuharibu kesi. Mategemeo ya wananchi wengi ni kuwa mlichagua kuwa mawakili kwa sababu mnapenda haki. Mnapenda kuwatetea wanyonge na kuona haki inatendeka, na sio kwa sababu ya kupenda fedha ya aibu. Hivyo wito wangu kwa mawakili na wanasheria wote nchini ni kuheshimu maadili ya taaluma ya sheria. Aidha, nawasisitiza TLS na kamati ya mawakili kuchukua hatua kali za kinidhamu na za kisheria dhidi ya mawakili wachache wanaoharibu heshima ya taaluma ya sheria kwa kukosa uadilifu na maadili mema. Kuhusu swala la vishoka na mawakili wanaotumia mihuri isiyo halali kufanya kazi za uwakili, imeelezwa hapa kuwa sasa kuna mihuri ya kielektroniki. Sasa hakikisheni mnashirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria kutoa elimu kwa umma kuhusu swala hili. Aidha, ninaziagiza taasisi zote za serikali na taasisi binafsi kuhakikisha zinatumia mihuri ya kielektroniki. Mimi ninaamini kama mkiheshimu na kulinda taaluma yenu, mtaondokana na kadhia nyingi ikiwemo hii ya mawakala vishoka. Changamoto ya nne ni udhaifu wa baadhi ya sheria zetu. Kama mnavyofahamu, haki tunayozungumzia inapatikana kwa mujibu wa sheria. Hata hivyo, bado ziko sheria zinazopaswa kufanyiwa marekebisho ili kuhakikisha wananchi wanapata haki zao za kikatiba. Pamoja na dhamira nzuri ya serikali kufanya marekebisho ya sheria hizo, ni wajibu wa sekta na taasisi za sheria kuendelea kuchambua, kubaini na kutoa mapendekezo ya sheria zinazotakiwa kufanyiwa marekebisho au kuandikwa upya. Ninafahamu na imeelezwa hapa, TLS mmekuwa mkifanya hivyo, lakini ningependa kuona mnajituma zaidi.
Katika kuanzisha na kuongoza mijadala ya kisheria nchini, kutoa ushauri wa kitaalamu kwa serikali na kushiriki kikamilifu kwenye mchakato wa mabadiliko ya sheria mbalimbali. Nadhani ni vema TLS muwe more proactive. Aidha, nawaomba kadiri mtakavyoweza muweke nguvu zaidi kutoa elimu ya sheria kupitia mihadhara, radio, television. Naamini kwamba kama wadau wote wa sheria tukishirikiana kwa pamoja, lakini kwa kuzingatia zaidi maslahi ya taifa, changamoto hizi hakika tutazipatia ufumbuzi. Mwisho, ningependa kurejea wito nilioutoa kwa muhimili wa mahakama kushiriki kikamilifu kwenye tathmini ya dira ya maendeleo ya taifa 2050 na hususan kwenu kuhusu mfumo wa sheria na utawala bora utakaoendana na uchumi wa kidijitali, ushindani mkali wa kiuchumi na kiteknolojia baina ya mataifa na uwekezaji mkubwa wa sekta binafsi. Waheshimiwa majaji, mawakili wasomi, wanachama wa TLS, mabibi na mabwana, napoelekea kuhitimisha hotuba yangu, ninawapongeza tena viongozi wa TLS kwa kuandaa mkutano huu muhimu na kuwa na semina za mafunzo kwa mawakili ili kuwanoa wanachama wenu waweze kutekeleza majukumu yao kwa weledi, viwango na tija ya hali ya juu. Nawatakia mkutano mwema na kila laheri katika uchaguzi wa viongozi wenu. Naamini mtachagua viongozi watakaosimamia malengo yenu ipasavyo kama yalivyoainishwa kwenye sheria iliyoanzisha TLS. Na serikali kwa upande wake inaahidi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa viongozi na wanachama wote kwa ujumla ili kuhakikisha ufanisi wa shughuli za utoaji wa haki nchini. Sasa kabla sijamalizia, yametolewa maombi kadhaa. Moja, bahati nzuri tumepiga hatua, ni kuhusu Arbitration Act ambayo naomba niwajulishe rasmi kwamba sheria mpya tayari imetungwa ya usuluhishi wa migogoro, Alternative Dispute Resolution. Na kwa hiyo hii kazi tayari imefanyika, na kwa hiyo ombi lako kimsingi hili weka tiki. Ombi lingine ni maombi ya kiwanja hapa Arusha. Sasa kwa hili napenda kutoa maelekezo mahususi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongella, wapatie TLS kiwanja kwa ajili ya uwekezaji. Jambo jema, nawapongeza kwa wazo hilo. Lakini pia ilisemwa kuhusu msisitizo kwamba serikali iheshimu uhuru wa mahakama. Napenda niseme tena kwa msisitizo kabisa kwamba ni commitment ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuheshimu uhuru wa mahakama. Kwa taasisi zote za serikali zizingatie, sababu huu ni msimamo rasmi wa Mheshimiwa Rais. Rais wa TLS pia nadhani ulitoa ombi kuhusu mawakili wa serikali kulipiwa ada za TLS na elimu endelevu. Na bahati nzuri nadhani umemsikia Waziri wa Katiba na Sheria Hili tayari litatekelezwa kuanzia mwaka ujao wa fedha 2023/24. Sasa kuhusu mengine ambayo pengine sikuyasemea moja kwa moja katika maombi yenu, bahati nzuri wakili msomi mwenzenu, waziri wa Katiba na Sheria, yuko hapa, naamini na yeye ameyasikiliza vizuri. Napenda nitumie nafasi hii kumwagiza ayafanyie kazi na kuishauri serikali ipasavyo kuhusu hatua za kuchukua. Mwisho, naahidi kufikisha salamu zenu za shukrani kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nirudie tena kuwatakia mkutano mwema na wa mafanikio, mpate viongozi mahiri. Na baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima kutamka kuwa mkutano mkuu wa mwaka wa 2023 wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, Tanganyika Law Society, umefunguliwa rasmi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.